Wiki jana tulikuwa Danieli sura ya 4. Nimechagua leo turudi sura ya 3. Yule yule Nebukadreza yule tuliongea habari zake wiki iliyopita. Mtu ambaye Mungu alikuwa amempa mafanikio, amempa uwezo, ameteka mataifa yote, mtu maarufu, kiongozi mkubwa, lakini mafanikio yakamfanya asimwangalie Mungu aliyempa mafanikio, akaishia kuyaangalia na hata kuyaabudu hayo mafanikio, kosa ambalo wengi tunalifanya. Mungu anapotubariki hatumwangalii Mungu aliyetubariki, tunaangalia vile tulivyobarikiwa kwavyo, tunavitumainia hivyo. Nebukadreza katika sura ya 3, kiburi kimekuwa juu, maana na madaraka, pesa anazo, uwezo anao, na ni msomi, mtu mkubwa. Akaamua kutengeneza sanamu, tena sanamu ya dhahabu. Sasa kazi kwa kazi gani? Akasema nitatengeneza sanamu na ninataka ili julikane Babeli yote, mimi ndiye nastahili, mimi ndiye kiongozi, mimi ndiye mtawala, nitawalazimisha watu wote waiabudu hiyo sanamu. Kweli? Haya, Biblia inasema katika sura ya 3 akaitengeneza. Nikusomee kidogo. Nebukadreza mfalme, sura ya 3 fungu la kwanza, alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60, hivyo ni vipimo, na upana wake ni dhiraa 60. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Kwa hiyo ugeni wa rais unakwenda kwenye wilaya mojawapo inaitwa Babeli. Kama sisi tulivyo na ugeni wa rais. Si ni leo eh? Ni kesho. Kesho. Niona hata mitaro inasafishwa. Mkubwa akija wale. Kwa hiyo Nebukadreza akatangaza kwa wakuu wa mikoa kwamba jamani, nina ugeni maalum mkoa fulani, wilaya ya Babeli, nitakuwa hapa. Sikiliza, Biblia inasema ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri. Unajua rais akienda popote lazima wajae, na manaibu wizara zote, na maliwali na makadhi na watunza hazina, wizara ya fedha nayo ikawa iko hapo, na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Huwa nikisoma hapa narudisha tu akili yangu kwenye misafara ya kawaida tu ya rais. Kwa hiyo usalama wakatangulia pale wakafanya mambo yao. Baadaye siku ikafika, barua zikasambazwa, wakuu wa mikoa wakaalikwa, wakuu wa wilaya hiyo na nini na mawaziri wote. Ugeni wa rais wa kuzindua sanamu. Huku Biblia inasema msijifanyie sanamu za kuchonga, msizisujudie wala kuzitumikia. Hapa kuna ndume imeamua kujulikana kwamba inaweza ikafanya mambo kinyume na Mungu na bado yakaenda. Sikiliza, hata kama una mafanikio kiasi gani, kumbuka kuna Mungu anayetawala. Usifikie viwango vya kuvuka mpaka wako kama binadamu. Mungu anamwangalia tu. Ninaona siku inafika, ninaona wananchi wanatangaziwa. Ndugu wananchi wa jiji la Mwanza, gari ya matangazo inapita, si ndio? Napenda kuwatangazia kwamba tutakuwa na ugeni wa kitaifa na rais wetu mpendwa atakuwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Wananchi mnaambiwa malango yatakuwa wazi kuanzia saa 9 alfajiri, muje. Naona watu daradara zimefurika tu CCM Kirumba. Hapa walikuwa wanaenda Babeli sasa. Watu Babeli, watu Babeli, uwanja wa Dura, uwanja wa Dura. Wanaingia tu. Maaskari wako pale. Baadaye naona nyimbo zinaanza za kuburudisha. Unajua huwezi kuwa ugeni tofauti. Ni hivi vitu tulivyozoea. Ndivyo ilivyokuwa. Ziko kwaya pale, vikundi vya matamasha, watu wa ngoma wako pale, MC yuko pale anasema jamani, sasa hivi ni saa 2 na rais wetu anatarajiwa saa 4 atakuwa anaingia, lakini tayari mawaziri wameanza kuingia na naona magari yanaingia, wanatambulisha watu mbalimbali, vikundi vya kuburudisha vinaingia na mambo yakaenda. Biblia inasema saa ikafika ya uzinduzi. Hapa ndipo naposhangaa. Sikiliza. Saa ya uzinduzi ilipofika, Mambo yalikuwa hivi. Mambo yalikuwa hivi. Mambo yalikuwa hivi. Ndipo mpiga mbiu, fungu la 4, akapiga kelele akisema, akakaribishwa sasa. Enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Lakini fungu la 6, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati wa watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu sanamu mfalme Nebukadreza aliyofanya nini? Kwa hiyo ninaona kulikuwa mpaka na wageni kutoka mataifa mengine, sijui ni marais wenzake au wafalme wenzake, waliingia wakapokelewa, wakapewa heshima. Ninaona sherehe zinaendelea, na baadaye anasimama MC ambaye ameitwa hapa kwamba ndipo mpiga mbiu akasimamishwa kuambia watu kilichowakusanya pale, na uzinduzi ukatakiwa kufanyika. Nisikilize vizuri. Ndipo walipokuwa wameanguka kusujudia sanamu, huku neno la Mungu linasema usisujudie sanamu. Wakatokea vijana watatu, wao hawakusujudu, hawakusujudu. Na adhabu imetangazwa kwamba asiyesujudu atatupwa. Tayari wanajeshi, kuna sehemu wameandaa tanuru la moto linaendelea kuchochelewa na lilikuwa tayari, maana Biblia inasema walipogundulika tayari kuna wakaidi, likaongezewa moto. Kwa hiyo maana yake lilikuwepo tayari, limeandaliwa. Ndipo nisikilize, hapo ndipo hubiri langu linapoanzia. Kuna mambo kadhaa kama manne matano ninatamani tuyajifunze sasa kuanzia hapo. Fungu la 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakazi wa pale wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Ngoja nikwambie jambo la kwanza ambalo nataka ujifunze leo. Siku zote katika maisha yako elewa kuna watu wanakufuatilia hata bila wewe kujua. Na wako aina mbili. Kuna watu wanavutiwa na maisha yako na wanakutamania mafanikio na hata wanakuombea na hata wanakuwazia mema, lakini kuna kundi liko nyuma yako limebeba chuki, limebeba wivu, na hata leo anapokuona umenunua kagari anatamani kujinyonga. Kuna watu wamejaa wivu hujapata kuona, na wanayajua mambo ya mtu kuliko hata mtu mwenyewe. Wapo wako hapa wanaitwa Wakaldayo, wakajipendekeza, oh mzee, kuna vijana, na kwa taarifa yako walikuwa wanapeleka, na kusudio lao haikuwa kitu kingine, walitaka wale vijana wanyang'anywe vyeo wao wapewe. Watu wenye wivu, na wengine wanakuchekea tu, mko nao hapo ofisini, wanakupa na pongezi za kinafiki. Haya bwana, unachapa kazi, kumbe wanafiki wanakufuatilia. Kuna watu na wengine wanakuletea maneno hata ndoa yako iharibike, ivunjike. Kuna watu. Kwa hiyo mchana wa leo kaa na tahadhari, elewa kwamba kuna watu wanakuchunguza, kuna watu wanatamani ushindwe, kuna watu wanatamani uanguke, na hivyo furaha yao ni kuona umepatwa na mabaya. Lakini naomba nikutie moyo, ikiwa umesimama upande wa Bwana, hata utafiti wao na mawazo yao machafu hayatakupata kamwe. Badala yake yale mabaya wanayokuwazia yatawapata wao. Na hapa ndipo ninapothibitisha. Na ndio maana tamanio langu mchana wa leo, kama tulivyosomewa lile fungu la Matendo, Petro na mitume wengine wanasema ni aheri, ni aheri kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Maana mwanadamu anaweza akakusaliti, mwanadamu anaweza akakuumiza, mwanadamu anaweza Machozi. Mwanadamu anaweza akakufanya uangamie, mwanadamu anaweza akakufanya ufilisike, lakini sio Mungu. Maana yeye yuko wazi, anasema ninawawazia mema, ninawawazia ushindi, ninawawazia mafanikio. Ni salama kufanya mkataba na huyo Bwana. Haleluya! Wangapi mchana wa leo tuko pamoja na wao? Wapungie mkono namna. Haleluya, mkutano. Kwa hiyo wakachombeza. Na unajua walipoenda wakasemaje? Mzee, kuna watu watatu, yani kwa lugha nyepesi, sherehe zikasimama kwanza. Naona MC akitangaza kwamba jamani, sherehe zetu zitasimama kwa muda kidogo. Ninaona meza kuu anataka kufanya mashauri kidogo hapa na watu wa usalama. Kwa hiyo tutaendelea tukutulia mahali tulipo, tusikilize maelekezo yanayotoka meza kuu. Kumbe kuna watu wameingia pale, mzee, huko tayari kuna watu. Alafu kwa taarifa yako, kuna watu tena ni wakubwa, umewapa madaraka kwenye wilaya hii. Ya kina nani? Ndipo wakatajwa majina. Kuna mtu mkubwa mmoja, mkurugenzi yuko hapo wilayani anaitwa Shadrack. Mwingine nani? Mwingine mzee sijui ni mtu wa mipango na fedha na nani anaitwa? Meshaki. Mwingine mzee si ndio umempa idara sijui idara gani nyingine jamani? Afisa utumishi pale ndio anashughulika na mambo ya watu. Anaitwa nani? Abednego. Wamefanya hawakusimama wala hawakusujudu, zomari zilipigwa, vinanda vililia, wao wakabaki wamesimama. Na kwa taarifa yako mzee, wanaitwa hao watu ni Wayahudi, ni Waebrania, ndilo kabila lao. Sasa ukitaka kuelewa, hawa ni watu waliokuwa wanatunza amri za Mungu. Ukipenda zaidi kwa leo waite ni Wasabato. Kwa nini hebu waiteni. Na walikuwa wamekaa kwa mabosi, maana ni wakuu wa wilaya, wako ni wana vyeo kwenye wilaya hii. Ghafla tu hii wamegeuka kuwa wa nini jamani? Watuhumiwa. Hiyo kitu isikie tu. Unajua usiombe ukawa bosi alafu ghafla ukageuka kuwa mtu huu, huwa ni mbaya mno. Mbaya. Mbaya. Jamaa ghafla tu pingu. Na Biblia inasema walikuja na suruali zao hivyo hivyo walivyopendeza. Wakaja mbele haraka tu. Sijui ni mahakama ya muda, mimi sielewi hata hiyo kesi tunaweza kuielezeaje. Lakini ghafla tu sherehe zimesema, watu wanataharuki. Nini? Mbona maofisa wanapeleka? Kuna nini? Wanasema tunaomba utulivu uendelee kutawala hapa na watu wa usalama fanyeni kazi yenu wakati tunaendelea kusubiria maelekezo kutoka meza kuu. Hey, ni nini hapa? Watu hawaelewi, wanasema hamna, kuna watu hawakutii. Wanamchezea Nebukadneza, watachomwa. Watachomwa. Yaani watu wengine bwana. Mkuu anasema wewe unabishana eti unafuata Biblia. Vijana wanaenda tu na pingu zao. Hotuba alipofika akamwambia Nebukadneza, Shadraka na Meshach, ni kwa makusudi au ni kwa bahati mbaya hamkuelewa tangazo langu? Sasa nisikilizeni. Tunarudia wote kwa ajili yenu. Wote tunarudia hilo tukio linarudiwa kwa ajili yenu. Na naomba muelewe kwenye hili, sina mchezo. Kama hamtatii. Sasa hiyo akaagiza akasema, nani yule anaitwa wa majeshi ni nani? Sio wa hapa, si cheo chake tu jamani. Majina ya watu tena ya nini? Mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi, ninaomba lile tanuru liongezewe moto, lichochewe tena. Yaani kiasi kwamba mtu akitupwa, yani asipiti sekunde, tumemsahau. Maana watu wanafanya mchezo na mimi. Natoa maagizo, mkuu wa nchi bado mnafanya mzaha. Tunarudia kwa ajili yenu. Namuona sijui ni Shadraka, sijui Meshach, ila mmoja wao tu. Lakini Biblia inasema ni wote walijibu, ni kana kwamba waliimba chorus. Anasema mzee, samahani, tunajua umekasirika, lakini nadhani hamna haja ya kurudia. Hamna haja ya kurudia kwa sababu sisi hatutaweza kuabudu hiyo sanamu. Na kuna kitu kibaya alikisema Nebukadneza. Alisema hivi, nitawatupa kwenye moto ili nione ni Mungu gani, kwa lugha nyepesi, anayezidi hii sanamu niliyoisimamisha, ambaye Tetee atakayewatoa kwenye huo moto. Ndiyo tu ilikuwa shida yake. Sikiliza, hata ungelikuwa fundisho la pili, tumeanzia lile la mawivu, tunakuja lingine sasa. Hata ungelikuwa na hela na mafanikio na vyeo kiasi gani, usije ukarogwa. Hata kama chini yako umeajiri watu 10,000 wanakula kwa mshahara unaowapa, kwa taarifa yako hao watu hawako mikononi mwako. Na hapa nakumbuka kisa cha ajabu sana. Kijana mtu mmoja ambaye leo ni muumini na kwa taarifa yako ni tajiri, alikuwa ameajiriwa kwenye duka fulani. Sasa yule bosi kila siku anawapelekesha, anawatukana na walisha kuwa hapa kama mambwa tu, kazi hamfanyi vizuri, wafanyakazi wake hao. Ndio maana Mungu akikupa, tulia, tuliza kiburi. Huwezi kujua huyo unamwambia leo kesho ni nani, huwezi. Yule kijana siku moja akakaa akatafakari, hivi kwa nini tukanwe hivi na nina nguvu? Kaela kenyewe ninakopewa hapa. Na ugomvi wake mkubwa ambao ndio ugomvi hata unaonekana hapa ni imani. Jidaidai unasali hapa, mara unakataa kuja siku ya Sabato kwamba si uko kanisani. Mbona sasa hata huyo Mungu akusaidii chochote? Kijana yule akapata uchungu, akalia sana. Akaondoka na akabadilika kabisa mazingira, kama atoke hapa Mwanza aende Dar es Salaam. Akaanza kuchakalika. Siku moja huyu afisa aliyekuwa amemwajiri katika pitia pitia yake ya kwenye mitandao ili aagize mzigo na nini, akakuta tangazo la kampuni fulani, na akapitia zile bei zao, akaona kama zina mashiko hivi. Kaona na contact pale, akawaandikia email, wakaanza tu kuwasiliana. Bwana, mimi nafanya biashara, niko mahali fulani na kadhalika. Akasema sawa, karibu, ofisi zetu ziko mahali fulani, natoa tu mfano kama Dar es Salaam, njoo tuongee na nini na nini. Na kumbe huyu jamaa mambo hayajamuendea vizuri sana, hata mtaji ulishadidimia. Kwa hiyo anakwenda na biashara, hajafilisika, lakini hali sio nzuri kama ilivyokuwa mwanzo. Na hivyo anaishi kwa ambayo kimsingi ni namna tu ya kibiashara siku hizi. Anapewa mzigo, anauza, alafu baadaye anafanyaje? Analipa. Nadhani ni jambo la kawaida tu. Na ile kampuni ilikuwa inatoa hiyo huduma, inataka tu deposit kiasi fulani kama ni mteja mpya, alafu wakupe mzigo baadaye. Basi akasema ngoja nitafunga safari nije tuongee uso kwa uso kwa kuwa mimi ni mteja mpya. Sawa. Ikafika siku akaenda, akafika pale, akakuta ofisi iko busy. Unajua watu jamani wenye mafanikio ndio watu wako busy kuliko wengine. Maskini hawa wanaoamka saa 3 ndio amejifunga taulo, mwangaloka anaswakia saa 3. Tajiri anaamka saa 9, saa 10. Siku moja nilikuwa nafuatilia mtu mmoja, sitaki kutaja lakini nikieleza tu mtamjua. Siku moja alikuwa anahojiwa, alikuwa anaangalia kwenye television. Tajiri tu mkubwa hapa Tanzania. Anasema mimi ratiba yangu ninaamka saa 10. Saa 10 nafanya mazoezi, lakini lazima saa 11 kamili niwe ofisini. Na anasema akiingia tu ofisini, akifungua kompyuta yake, ana email za siku hiyo tu toka jana yake mpaka siku hiyo zisizopungua 300. Kwa hiyo saa 11 alfajiri mpaka saa 4 anajibu emails. Kuna watu wana hela mzee. Mwingine tu hapa akinunua kale kagari. Toyo tu. Toyo. Si mnajua Toyo jamani? Anasumbua mtaani, pikipiki tu. Bajaji, na wanatoa yale manani, yale madidi yale. Ili ipige kelele, yaani ukipita eti wajue amepita. Dogo, tulia. Kuna watu wana hela zao bwana. Na hizo email karibia 300 zote ni za kibiashara. Wamwandikia mkurugenzi. Jamaa anasema hiyo saa 4 nikimaliza nitakagua sijui biashara, saa 7 nitaenda lunch, saa 1. Sijui saa ngapi nitaangalia, nitaenda kwenye michezo kidogo. Sijui saa ngapi jamaa saa 5 ndio analala. Ila saa 10 anaamka. Tajiri mwenye hela zake. Kwa hiyo jamaa akakuta ofisi iko busy, watu wako hapo. Anajitambulisha, bwana nina appointment na mkuu, sijui nani nani, mimi nimetoka sijui mkoa gani. Anasema okay sawa, ngoja tupige simu. Okay, mheshimiwa samahani, kuna mtu hapa anataka kukuona. Nani fulani fulani. Okay, ngoja nicheck kwenye ratiba. Okay, ni sawa. Nimelimkubalia aje. Nadhani atakapotoka huyu mruhusuni aje. Jamaa anaingia. Hamjambo jamani.
Jambo.
Wasikilizaji hamjambo. Anaingia. Na Mungu sijui alimkumbusha kwa makusudi. Anakuta bonge la baba amekaa kwenye kiyoyozi anazunguka. Yule kijana Ambaye wamepotezana zaidi ya miaka 20, ambaye alikuwa ni kibarua wake. Usitese watu, hata kama unawalipa mshahara wewe, haina maana maisha yao yako mikononi mwako. Nebukadneza alijawa kiburi, akadhani uhai wa Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa kuwa ndiye amewateua, akadhani yeye ndiye anaweza kufanya maisha yao yaende. Sikiliza, maisha ya mwanadamu yeyote yule yako mikononi mwa Mungu. Mungu ndiye anakulisha, Mungu ndiye anakutunza. Ninakutolea wito mchana wa leo,